Bwana Yesu akauliza, itamfaidia nini mtu ikiwa ataupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yake? Na mimi nikuuliza asubuhi ya leo, itakufaidia nini kama utapata ulimwengu wote? Utapata fedha, utapata mali, utapata afya njema, utapata mke mzuri ama mume mzuri, utapata watoto wazuri, utapata unachotaka hapa duniani, ukakosa uzima wa milele. Hivyo vitu vitakufaidia nini? Ninauliza, nani angependa kuishi umri mrefu? Niulize kanisa, nani kati yenu angependa kuishi umri mrefu sana? Nani? Moja. Ambaye angependa kuishi umri mrefu sana kuliko wote nani? Wewe. Aya, ungependa kuishi miaka mingapi?
120.
120. Kuna ambaye angetaka kuishi zaidi ya huyu? Eh? Nani? Nani? Wewe hapo. Eh? Wewe ungependa kuishi miaka mingapi?
180.
180. Kuna mwingine angependa kuishi umri mrefu zaidi ya huyu? Eh? Yupo ambaye angependa kuishi zaidi ya miaka 180? Eh? Au huyu kavunja rekodi? Anayesema ndio nani? Huyu hapo. Wewe ungependa kuishi miaka mingapi?
Miaka 200.
Toa sauti.
Miaka 200.
Huyu angependa kuishi miaka 200. Nani angependa kuishi zaidi hapo? Huyu hapa. Asante. Wewe ungependa kuishi miaka mingapi?
Miaka 900.
Huyu angependa kuishi miaka 900. Kuna mwingine angependa kuishi zaidi ya huyo? Kuna mwingine zaidi ya huyo? Hamna. Kwa hiyo huyu wa miaka 900 ndio amevunja rekodi, si ndio? Si ndio? Lakini ninachotaka kuwakumbusha, kuna watu walishaishi miaka zaidi ya 900. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walishaishi miaka zaidi ya 900, lakini ilifika mahali wakafanyaje? Wakafa. Miaka 900 iliisha na mauti ikawakuta. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukapata fedha, ukapata mali, ukapata utajiri, ukapata afya njema, ukapata kila kitu chema hapa duniani, ukakosa utakatifu, bado iko siku utajuta. Iko siku utalia kilio cha kulia na kusaga meno. Iko siku utaisahau furaha ya miaka 900 ulioishi. Iko siku utasahau mavazi mazuri uliyovaa. Iko siku utasahau mke mzuri uliyekuwa naye. Iko siku utasahau watoto wazuri uliokuwa nao. Hata wakiwaleta mbele yako huwezi kutamani kuwaona kwa sababu ya mateso ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nikukumbusha asubuhi ya leo, iko mbingu ya Mungu aliye hai ambao watakaoingia humo wataishi milele, lakini iko jehanamu ya moto ambao watakaoingia humo wataishi milele kwenye jehanamu ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usije ukajifurahisha kwa furaha ya muda mchache ya dunia hii ukasahau milele wako. Nani anaijua kesho yake? Nani anaijua kesho yake? Bora uijue kesho yako kwa imani katika Kristo, kwamba Kristo akija usiku, Kristo akija mchana, mimi lazima niingie katika mbingu za Mungu aliye hai. Kwa sababu ya imani nilionayo kwa Kristo, nimeamua kuishi maisha matakatifu ambayo Kristo aliyataabikia. Lakini hauwezi kuingia katika mbingu za Mungu aliye hai kwa sababu umemwamini Yesu Kristo ukapata mali, kwa sababu umemwamini Kristo ukapata afya njema, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo ukapata kazi, kwa sababu umemwamini Yesu Kristo ukapata mke. No, huwezi kuingia. Utaingia kwa sababu ulimwamini Yesu Kristo kwamba alikufanya kuwa mtakatifu.
Utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni hazina ambayo kila mtu anatakiwa kuitunza aliyemwamini Yesu Kristo. Utakatifu ni zawadi, utakatifu tunapewa. Utakatifu huwezi kupata mahali popote isipokuwa kwa Kristo. Utakatifu huwezi kuupata kwa jasho lako, huwezi kuupata kwa nguvu zako, ila unaweza ukaupoteza kwa nguvu zako. Narudia tena, utakatifu huwezi kuupata kwa nguvu zako, wala huwezi kuupata kwa hekima yako, lakini unaweza ukaupoteza kwa hekima yako, unaweza ukaupoteza kwa nguvu zako, unaweza ukaupoteza kwa akili yako. Tunahimizwa, iweni watakatifu katika mwenendo wenu, iweni safi, mwenendo wenu utokane na nia njema iliyo ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo tuko hapa, kesho hatuko hapa. Wengi wanaogopa kufa, lakini utake usitake utakufa. Wengi wanaogopa kufa, lakini wanaipenda dunia. Lakini jueni kwamba inawezekana sasa hivi kufumba na kufumbua, Bwana Yesu akaja na hii dunia ukaiacha, kwa sababu dunia si mahali petu, hapa sio kwetu, hapa sio kwetu, hapa sio kwetu. Tumepewa mwili tuweze kuishi hapa duniani, kwa sababu sisi ni roho. Tumepewa mwili ili iwe nyumba ya kutuwezesha kuishi hapa duniani. Sisi sio mwili, sisi ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Mungu hana mwili, Mungu ni roho. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea mama.
Bali yeye bali kama kwa maana imeandikwa mtakatifu, kwa maana imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu.
Mama asema imeandikwaje? Mtakuwa watakatifu kwa kuwa Mungu yeye aliyetuita ni
Watakatifu, mtakatifu,
lazima na sisi tuwe, kwa kuwa yeye aliyetuita ni
mtakatifu,
lazima tuwe, kwa kuwa yeye aliyetuita ni.
watakatifu, mtakatifu.
Tangu Adamu ametenda dhambi, hakuna mtakatifu. Kumbuka, aliyetenda dhambi ni mwanadamu wa kwanza. Nani? Adamu. Kwa kama aliyetenda dhambi ni Adamu, mwanadamu wa kwanza, manake hakuna mwanadamu asiye na dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena, kama aliyetenda dhambi ni Adamu, mtu wa kwanza, manake hakuna mtu kuanzia Adamu na waliokuja baada yake ambao hawana nini? Hawana dhambi. Ukisoma Warumi 3:23 inasema kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote, kuanzia Adamu mpaka leo, wote. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi wote tumepata kwa Adamu. Nachotaka nikukumbushe, hatukupata dhambi kutoka kwa Eva. Ni Adamu na Eva. Hatukupata dhambi kutoka kwa Eva, hatukupata dhambi kutoka kwa Hawa. Si unanielewa? Tulipata dhambi kutoka kwa nani? Kwa Adamu, kwa sababu yule mwanamke alikuwa wa kwanza kula matunda. Alikuwa wa kwanza kula tunda. Uongo kweli? Alikuwa uchi.
Kugundua kama mtu huyu yuko uchi, hakujua, kwa sababu bado hakuwa uchi, kwa sababu dhambi ilikuwa haijawa dhambi. Adamu alipokula ndipo wote wakajikuta wako uchi, ndipo dhambi ikawa dhambi. Nataka kuweka jambo sawa hapa, kwa sababu kuna mtu niliposema tangu Adamu mpaka leo wote tumetenda dhambi, hakuna asiye na dhambi. Kuna mtu hapa amesema na Yesu ana dhambi kama ni hivyo, na ndio maana nasema jambo hili. Hatukurithi dhambi kutoka kwa yule mwanamke, hatukurithi dhambi kutoka kwa mke wa Adamu, tulirithi dhambi kutoka kwa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanamke alikuwa wa kwanza kula tunda, lakini hakuna aliyemwona kwamba yu uchi na wala hakuwa uchi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mwanaume Adamu alipokula lile tunda, wote wakajikuta kwamba wako uchi. Dhambi ikapata kibali, dhambi ikapata nguvu, dhambi ikapata nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ndivyo, Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho na Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Manake mama yake hakukutana na mwanamke mwanaume yeyote, isipokuwa alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kama dhambi tumepata kwa Adamu, basi kama ni dhambi ya Kristo alitakiwa kuipata kwa nani? Kwa baba yake ambaye ni nani? Ambaye ni nani? Hamna midomo. Pastor, kanitafute vipi? Hamna midomo. Nimesema Bikira Maria alipata mimba kwa uwezo wa nani? Ndivyo Biblia, si ndio? Sasa mnashinda nini kusema? Aya, alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Adamu alipompata mtoto wake Abili, mtoto wake Kaini. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wake wa kwanza ni Kaini. Mwanamke yule Hawa alipata mimba wapi? Alipata wapi? Alipata wapi? Kwa Adamu. Kwa hiyo kuanzia Adamu watu wamezaliwa, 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 wamezaliwa. Mama zetu walipata mimba kwa waume zao. Tuko pamoja? Lakini ilivyofika kwa Yesu, Bikira Maria akupata mimba kwa Yusufu. Na ndio maana Yusufu baada ya kugundua Bikira Maria ana mimba, alitaka kumwacha kwa siri. Ndipo Roho Mtakatifu akasema naye, akatuma malaika akasema naye, akamwambia Yusufu, Yusufu, usimwache mkeo, kwa sababu mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mtoto na jina lako utamwita nani? Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mimba ya Bikira Maria ya kumzaa Yesu aliipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Adamu alipokula tunda ndipo alipoonekana uchi, na kuanzia hapo watu wanapata dhambi kutoka kwa Adamu. Mungu kwa kulijua hilo, alijua huyu Yesu akizaliwa kwa uwezo wa mbegu ya kidunia ya Yusufu lazima awe na dhambi ya Adamu, hawezi kuiepuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kufanya hivyo akasema mimba ya huyu lazima itokane na nani? Na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama sisi tulirithi dhambi kutoka kwa Adamu, kama ni dhambi ama utakatifu tungeupata kwake, lakini Yesu Kristo kama Sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kuwa ni Roho Mtakatifu, hata hicho kilichozaliwa kikaitwa kitakatifu. Kitakatifu manake akina dosari, akina dhambi, akina wa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ukisoma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, neno la Mungu linasema kwamba nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa. Media naomba urushe hiyo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19 nasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, sio kwa mama zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Mungu alijua kwamba mwenendo usiofaa tunapokea kwa nani? Kwa baba zetu. Na ndio maana alipokuja Yesu ili awakomboe wanadamu wenye dhambi, alitakiwa asiwe na dhambi. Kama angezaliwa kwa mbegu ya kibinadamu asingekosa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika utaratibu huo Yesu hana dhambi. Tunaelewana? Kwa mfumo huo Yesu hana dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wote ukimwondoa Yesu tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Leo anatutaka tuwe watakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Leo anataka tuishi maisha ya utakatifu kwa kuwa yeye ni mtakatifu. Tunawezaje kuishi maisha ya utakatifu wakati tumetokana na Adamu? Na ndio maana ukiingia katika Kristo unazaliwa upya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia katika Kristo unazaliwa upya, unakuwa kiumbe kipya. Unazaliwa si kwa damu na nyama kama watoto wa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Unazaliwa kwa Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifuatia vizuri maandiko matakatifu ukajua kwamba damu ya Yesu Kristo, ukajua kwamba Yesu Kristo alitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, utagundua kwamba damu ya Yesu Kristo haikuwa damu ya kibinadamu kama binadamu wa kawaida. Unanielewa? Kwani kwa sababu damu ya Yesu Kristo haikutokana na vitumbua na mandazi. Unanielewa? Damu ya Yesu Kristo ilitokana na Roho Mtakatifu. Ilitokana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana hiyo damu inaweza kusafisha roho. Na ndio maana hiyo damu inaweza ikaokoa roho. Babako alikuwa miogo na ming'oko na ndizi, akapata uwezo, nguvu za kuzaa wewe. Sawa? Kadhalika baba yangu alikula ndizi na fishi, ndo akanipata mimi, akapata uwezo wa kunipata mimi. Mwanaume akipoteza uwezo wa kupata mtoto akienda hospitali, dokta anamwambia hebu lete mbegu zako, zinapimwa. Wakisema ziko wiki, watamwambia kale makaranga na makorosho na nini. Unanielewa? Vitu ambavyo vimetokana na nini? Na udongo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunapokuja kwa Yesu tukajua kwamba mimba yake ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunajua kwamba hata damu yake haikuwa ya kibinadamu, ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mika anasema, mama, twende Mika, twende Mika, Mika 6.
Mika 6:6-7.
Mika 6:6-7.
Na
Nimkaribie Bwana na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu?
sikia, anasema nimkaribie Bwana na kitu gani na kufanyaje?
Kuinama.
Na kuinama mbele za Mungu aliye juu.
Je,
Nimkaribie na kitu gani? Je,
nimkaribie na sadaka za kuteketezwa
nimkaribie na sadaka za kuteketezwa?
na ndama za umri wa mwaka mmoja?
Je, niende na ndama za umri wa mwaka mmoja?
Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume
Akasema hapana, sio rahisi.
au na 10,000 za mito ya mafuta?
Bado sio rahisi.
Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu,
Sikia. Sikia. Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu?
mzao wa mwili wangu
Mzao huyu wa kwanza, mzaliwa wa kwanza nilimpata kwa mwili. Nilikula vitumbua na mandazi, nilikula ubwabwa, nilikula sembe, nikapata mtoto.
kwa dhambi ya roho yangu?
Huyu ni mtoto wa mwili. Mzao wangu wa kwanza wa mwili wangu, sio wa roho jamani, eh? Ni mzao wa mwili. Anasema huyu mzao wangu ni wa mwili. Je, nimtoe kwa ajili ya dhambi ya roho yangu? Hivi vitu vinaendana? Mbona naona kama si sawa? Nimtoe mzao wa mwili kwa ajili ya dhambi ya roho yangu? Hivi vitu haviendani. Je, nifanye nini? Bwana Yesu apewe. Anasema huyu mzao wangu wa kwanza naweza kumtoa sawa, lakini wa mwili, na hii dhambi ni ya roho yangu, nitafanyaje? Nitamkaribia Bwana na nini? Kwa sababu hiyo ilitakiwa dhabihu, ilitakiwa sadaka ya roho ambayo ni roho, sadaka ya roho, sio ya mwili. Kwa sababu kilichotenda dhambi sio mwili, ni roho. Dhambi ni ya roho, sio mwili. Mwili unatii kile ambacho roho imefanyaje, imeamua kufanya. Mwili unatii kile ambacho roho imeamua kufanya. Na aliyepewa maagizo sio mwili, aliyepewa maagizo ni nini? Ni roho. Ni roho. Bwana Yesu apewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nakwambia mtakatifu, mwili usikudanganye. Hebu mshike jirani yako, mshike mwilini kabisa, mwambie huo mwili usikudanganye. Huo mwili usikudanganye, huo mwili utauacha hapa. Huo mwili hauna safari ya kwenda mbinguni, wala hauna habari za mbinguni. Huo mwili ni wa hapa, utauacha hapa kama ulivyokuta hapa, utauacha hapa huo mwili. Mwanamke kama hana lishe, mayai hayawezi kupevuka. Uongo kweli? Hayawezi kupevuka kama hana lishe. Shika mwili wa mwenzio, mwambie huu ni udongo, mwambie huu ni mavumbi, mwambie hata kama unaupenda kiasi gani hauendi kokote. Kwa hiyo sikuponze. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu msawacha hapa. Mungu anaposema habari ya utakatifu, anataka utunze roho yako. Damu iliyotununua ni roho, kwa sababu imetokana na Roho Mtakatifu. Ndio maana ukitokea ugomvi kati ya mama na baba, wanasema mtoto huyu si wangu, mbona anachechemea kama fulani? Ili waondoe utata, wanaenda kupima damu, wanaenda kupima damu. Ikitokea damu ya mtoto na baba tofauti, utaulizwa umempata wapi? Hapo mkongoto utatembea mpaka useme huyu mtoto ni wa nani. Lakini damu ya mtoto ikifanana na ya baba, mtoto wa baba, hata ukamkataa, hata kama si kweli, yani hata kama si kweli, daktari kasema ndio, kumbe si kweli, huwezi kukataa, huwezi kukataa. Sasa ikawaje mtoto amekaa kwenye tumbo la mama, alafu damu ya baba imeingiaje kwa mtoto? Kakaa kwenye tumbo la mama miezi 9. Niambie, damu ya baba imeingiaje kwa mtoto?
Kutokana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inaweza kusafisha roho, inaweza kuokoa roho, inaweza kukomboa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo damu ndiyo tukomboa ikatutoa katika mwendo usiofaa tuliopokea kwa baba zetu. Sasa ameshatukomboa leo, anataka kwa kuheshimu ule ukombozi, kwa kuheshimu kile alichofanya msalabani kwa ajili yetu, tuache dhambi. Mwambie jirani yako, acha dhambi. Anataka tuishi maisha ya utakatifu. Usitegemee utamheshimu Mungu alafu mdharau kiongozi wako wa huduma alafu useme mimi ni mtakatifu. Unajua viongozi wa huduma wanaonekana watu wadogo. Viongozi wa huduma wanaonekana watu wadogo. Lakini ukasema na mheshimu Mungu, ukamdharau kiongozi wako wa huduma, umemtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapohujumu timu, unahujumu kiti cha enzi cha Kristo. Yaani unapohujumu timu ya huduma kanisani, haijalishi ni timu ndogo kiasi gani ama unaiona ina haina umuhimu kiasi gani, lakini ni timu ya huduma kanisani. Unapoihujumu, unahujumu kiti cha enzi cha Kristo. Haujui. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuniambia unaniheshimu mimi kama unamdharau mchungaji Dickson. Yaani hapo huwezi kunidanganya. Ukaja unajikondesha mbele yangu mchungaji, sawa nitakusikiliza. Lakini mchungaji Dick akiniambia bwana fulani amemfanya hivi, nitajua hakuna mtu mnafiki kama wewe. Kwa sababu hakuna Jovini, hakuna Dickson mbele ya Kristo. Unanielewa? Unapomhujumu yeye unanihujumu mimi, na unaponihujumu mimi unamhujumu Kristo, na unapomhujumu Kristo unamhujumu baba yake, na unapomhujumu baba unahujumu ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama umeamua kuishi maisha ya utakatifu, lazima ujilinde hata katika mambo madogo. Hata katika mambo madogo lazima ujilinde. Hakuna ajuae kesho yake. Siku zetu zimeandikwa, za kwako ni ngapi? Ule jina yako, za kwako ni ngapi? Siku zetu zimeandikwa. Kuwa mwaminifu katika mambo madogo, kuwa mwaminifu katika mambo makubwa pia. Usipokuwa mwaminifu katika lilo dogo, huwezi kuwa mwaminifu katika lilo kubwa. Kubali kuteseka, kubali kuumia kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Kubali kudharauliwa, kubali kudhulumiwa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Wakristo ni watii wa sheria bila shuruti. Biblia inasema kwamba Mkristo hakuna sheria duniani ya kuweza kumtia hatiani. Mkristo hakuna sheria duniani, na haitakuja hiyo sheria inayoweza kumtia Mkristo hatiani kama ameamua kuishi maisha ya utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikampa mtu kazi, tukapata, tumepata na kazi, tumemaliza. Bwana, hii kazi nakulipa laki. Nilipe 150,000. Nikamwambia 150,000 sina. Kama unataka laki, anza kazi. Hutaki kazi, hutaki laki, acha kazi. Akasema basi naanza kazi. Anakaribia kumaliza kazi, akasema nishamlipa 50,000, najua ananidai ya 50,000. Alichokuja kuniambia, akaniambia nakudai laki. Jamani, wewe ndio tumepata laki. Akasema hapana, mimi nakudai laki. Unasema kweli? Mimi nasema kweli. Nakudai laki na macho kanitolea. Nikamwambia usinipige. Nitakupa laki. Bwana Yesu apewe sifa. Kaambia nitakupa laki yako. Mradi usinipige tu. Lakini Mkristo ni Mkristo. Sasa sijafundisha ujumbe huu kwa ajili ya huyo, wala nilikuwa simwazi, lakini nimekuja sasa. Uwe mwaminifu katika mambo madogo hata katika mambo makubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Tuna kitu tunacholinda, tuna kitu tunachotafuta kutunza, kuna kitu tunachotafuta kukihifadhi, nacho ni nini? Ni utakatifu, ambao Bible inasema kwamba huo utakatifu mtu yeyote asipokuwa nao hawezi kumuona nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu mkikasirika mtaani mnarusha na ngumi na matusi, mnatukana. Huo sio Ukristo. Huwezi kusema nimemtukana kwa sababu amenikasirisha. Lazima ujue kuiweza hasira yako. Kasirikeni lakini msitende dhambi. Lazima uweze kuiweza hasira yako. Lazima kama umeamua kuwa Mkristo, Mkristo anajilinda, Mkristo anatathmini leo yake imekuwaje. Yaani hauwezi kuwa Mkristo ukaishi kiholela. Ukiwa Mkristo lazima uwe ni mtu unayefanya tathmini ya maisha yako, kwamba Ukristo wangu ukoje mpaka hapa, leo nimeishije? Bado ni Mkristo mimi? Usio ukasema ngoja nitende dhambi leo, kesho nitaenda kuungama. Hapa hakuna kuungamisha. Unanielewa? Hakuna kuungamisha. Sio ukasema ngoja ni leo tu alafu nitaenda kuomba sala toba. Nani anakuongoza sala toba? Nani anakuongoza sala toba eti kwa sababu umetenda dhambi makusudi? Nani anafanya huo mchezo? Sala toba hampeleki mtu mbinguni. Anayempeleka mtu mbinguni ni Kristo, ambaye wewe umemdhihaki, wewe umemkataa wazi wazi. Wakati unamkataa alikuwepo anakuona. Wakati mnakubaliana na shetani kwamba utende dhambi, yeye Yesu alikuwepo. Maanake ulimkataa kwanza Yesu, alafu ukamsikiliza nani? Alafu unaongozwa sala ya toba leo ili nani akupokee? Sasa niwaambie siri. Niwaambie siri. Hakunaga mtu anayempokea Yesu. Hakunaga mtu anayempokea Yesu. Hiyo ni siri nawapa. Hakunaga mtu anayempokea Yesu. Kinachofanyika, Yesu anampokea huyo mtu. Unanielewa? Ni Yesu anampokea huyo mtu. Hakunaga mtu anampokea Yesu. Ni Yesu anampokea huyo mtu. Kinachofanyika, Yesu ameshakutabikia msalabani, ameshakununua. Kwa hiyo unapokubali umepokelewa kwake. Kitendo chako ni kufanyaje? Kukubali ile kazi ya msalaba, unapokelewa kwake. Wewe ukasema nimempokea, umempokea kutoka wapi? Yesu kazi yake kupokea watu, kutafuta watu, kukamata watu, kuleta watu. Watu wasiojitambua kazi yao ni kumkataa Yesu na kumkana. Lakini yeye akani mtu, yeye akatai mtu, yeye anaita watu, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Wao wengine hata wakikamatwa kwa nguvu wakapelekwa kwake, wanatoroka usiku, wanaondoka kwa sababu ya njaa ya siku moja, kwa Ameahidiwa kazi, kwa sababu ameahidiwa mtaji, kwa sababu ameahidiwa kuolewa. Na hapa natoa onyo kuanzia leo. Pastor, nisikilize vizuri. Kuanzia leo, kuanzia leo, kijana yote huko kanisa na binti yote huko kanisa, kuanzia leo nikipata taarifa kwamba mko humu kanisani na mmetiana mimba humu kanisani, hiyo ndoa sifungishi. Mnanielewa? Hiyo ndoa sifanyeje? Sifungishi. Sifungishi. Nimesema madhabahuni hapa. Yaani nasema upo kanisani huko na pengine hudumu ama hudumu, lakini umebatizwa, umemwamini Yesu. Na wewe kijana uko umebatizwa, umemwamini Yesu, alafu kesho tunagundua mna mimba nyie wawili, hiyo ndoa hatufungishi humu. Unataka ukae, utaki, nenda zako. Nenda huko wanakotaka mimba, wanakotaka kumkataa Yesu, kumkana Yesu hadharani. Nenda huko, nenda, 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 nenda. Nenda. Nenda, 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 nenda. Nenda, nenda, nenda. Tumeitwa kuwa takatifu. Hatuwezi kwenda mbinguni leo dhambi, usiku madhabahuni, usiku mchana madhabahuni, usiku uzinzi, usiku madhabahuni, mchana madhabahuni, usiku. Hatutaki humu. Nasema kuanzia leo, ukija hapa wewe unataka kwenda mbinguni. Kama hutaki kwenda mbinguni, labda uje hapa ni mchawi, labda umekuja kuroga. Wewe sawa, utakubali. Wewe mchawi njoo, tutaumana hapa. Itajulikana nani zaidi. Lakini kama hoja ni kwenda mbinguni, amua kuwa mtakatifu. Tunaelewa? Amua kuwa mtakatifu. Hatutaki kujaza kanisa, tunataka watu wanaokwenda mbinguni. Tunaelewa? Hey! Isije kaonekana tulikuwa na watu wengi, kumbe waliokuwa wanataka kwenda mbinguni sita. Hakuna. Bora tujue tuko sita, tunakwenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Narudia tena. Vijana mnanisikia? Hata kama ni wazee mko humu, mkatiana mimba nyie wazee na mko humu wote wawili, mimi ndoa yenu sifungishi. Alisema vijana tu, kwani ulisikia anasema wazee? Hata wazee sifungishi. Sifungishi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, tukifanya mchezo mbingu hatutaiona. Tukifanya mchezo mbingu, huwezi kuingia mbinguni kwa sababu wewe ni mwana sinagogi la Kristo, mlima wa nyumba ya Bwana. No. No. Utaingia mbinguni kama umeamua kumcha Mungu. Huyu anayeabudiwa katika sinagogi la Kristo, mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema utakatifu. Wacha dhambi. Jovin hana mbingu. Unanielewa? Hana. Mimi ningekuwa na mbingu, ningekuwa na tumbo mpaka kule, singeweza kutembea. Ningekuwa nakaa nakula tu, nazunguka kwenye kiti, na ningekuwa nasukuma kwenye kiti cha magurudumu. Siwezi kutembea. Tumbo huko. Lakini najitaabisha kwa sababu na mimi nataka kwenda mbinguni. Kibaya zaidi, wewe ni mzigo kwangu. Unanielewa? Wewe Kunipa wewe, ameniongezea mzigo, kwa sababu bado nataka nikuangalie wewe mpaka uingie mbinguni, halafu leo unanicross, leo unanicross. Mimi natabika uingie mbinguni, wewe unanicross. Mimi nalia na kuomba Mungu nisaidie huyu mtu asipotee, wewe unanicross. Umekuwa kashetani kadogo. Mwambie jirani yako haiwezekani. Ngoja nikwambie, ni rahisi kwa mshirika kwenda mbinguni kuliko mchungaji. Ni rahisi kwa mshirika kwenda mbinguni kuliko mchungaji, kwa sababu mshirika hana mzigo. Wote hapa, wote hapa, na wengine wanakuja, wote nyinyi mlioko hapa, natakiwa nitoe hesabu yenu mbele za Mungu. Natakiwa nitoe hesabu wote, natakiwa niwatolee hesabu mbele za Mungu, na nitawatolea hesabu. Natakiwa nijibu, nimekusaidiaje kumjua yeye? Nimekusaidiaje kujua njia inayokupasa kumwendea yeye? Nimekusaidiaje kuishinda dhambi? Halafu wewe unanicross. Kwa hiyo wewe na shetani mnanichangia, si ndio? Ni kweli umekuja hapo, mwingine umemfuata Yesu, sawa, lakini huyo Yesu uliyemfuata huwezi kukutana naye mpaka ukutane na mimi. Kwa nini? Katika hiki kituo ameniweka mimi ili kuwahudumia wale ambao wana shida na yeye. Mimi ni bawabu, nimepewa kazi ya kuchunga wewe mpaka Bwana aje. Hatujui atakuja majira gani, na ndio maana unaona nashindwa kwenda kula na kunywa kwa sababu sijui saa ngapi atarudi. Mimi nachunga getini, wewe unapita dirishani. Kweli mimi nachunga, niko getini, namsubiri Bwana aje, na kisha usalama watu wa nyumbani mwangu. Wewe unapita kwenye dirisha la chooni, unatoka nje. Kweli? Wewe nikwambie, watakao kwenda mbinguni wale walioamua. Tunaelewana? Walioamua kumkataa shetani. Walioamua kumkataa shetani. Watakao kwenda mbinguni sio wanaomtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio sifa ya kwenda inayompeleka mtu mbinguni. Tunaelewa? Sio sifa ya kumpeleka mtu mbinguni kumtumikia Mungu. Sio. Sio. Kwanza umpate huyu Mungu, ukubali alichofanya kwa ajili yako katika msalaba. Ukikubali, ukiheshimu, ukithamini, ukitunze utakatifu. Utakatifu. Utakatifu ni kipawa, sema kipawa. Ni kipawa, ni zawadi. Hakuna anayeweza kuwa mtakatifu kwa nguvu zake. Utakatifu tunapewa, lakini Mungu anapokupa utakatifu, maanake anajua kabisa kwamba unao uwezo wa kuutunza. Kwa hiyo huwezi kusema sikuwa na akili ya kuutunza wa utakatifu ndio maana ilikuwa hivi. Anapokupa utakatifu anajua kwamba unao uwezo, na huo uwezo wa kuutunza anauweka ndani yako. Mama, soma Efeso 2. Soma Efeso 2. Efeso 2. Soma mstari wa 8 na 9.
Efeso 2:8-9. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu.
Sikia. Mmekombolewa kwa neema.
Kwa neema.
Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo
Imani. Haikutokana na nafsi zenu.
hiyo imani haikutokana na nafsi zenu, bali
Ni kipawa cha Mungu,
Ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu. Hiyo imani ni kipawa cha Mungu. Umepewa kipawa, umepewa zawadi. Kumwamini Yesu ni zawadi.
wala si kwa matendo,
Wala si kwa matendo.
mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tayari Mungu ameshaweka ndani yako, unaweza kushinda dhambi. Kama umempokea Yesu unaweza kushinda dhambi. Na mwambie jirani yako, hakuna dhambi ndogo. Hakuna dhambi ndogo. Mwingine anasema mbona dhambi, Biblia imesema kuna dhambi ndogo. Mimi nasema hakuna dhambi ndogo. Je, mchungaji anapingana Biblia? Sipingana Biblia. Lakini nakwambia hakuna dhambi ndogo. Kwa sababu Biblia inaposema kuna dhambi ndogo na kubwa ina maana. Dhambi ndogo maana yake anakuambia mtu mwenye dhambi ndogo unaweza ukamwombea na Mungu akafanyaje? Akamsamehe. Mtu mwenye dhambi kubwa inatakiwa wajibike mwenyewe. Lakini huyu mtu mwenye dhambi ndogo asipopata kumwombea asamehewe, maana yake ni jehanamu. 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 Kwa hiyo dhambi ndogo inakupeleka jehanamu, kadhalika dhambi kubwa inakupeleka jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawa sawa tu huyu akafa kifo cha kugongwa na gari, huyu akaangukiwa na mti, zote ni ajali. Bwana Yesu apewe sifa. Zote ni ajali. Kwa hiyo hakuna dhambi ndogo, usije ukasema ni kuna uongo, kuna uongo mtakatifu. Nani kasema uongo unaweza ukawa mtakatifu? Hakuna uongo mtakatifu. Uongo ni uongo, uongo mahali pao wanaosema uongo ni wapi? Jehanamu. Kwa sababu waongo wote baba yao ni nani? Ni Ibilisi, kwa sababu shetani ni mwongo na baba wa uongo. Asemapo uongo anasema aliyo yake, kwa kuwa yeye ni mwongo na baba wa uongo. Kwa ukawa mwongo, wewe ni mwana wa nani? Ukawa mwongo, siku ya mwisho utakula chakula cha nani? Cha Ibilisi. Siku utakula chakula cha Ibilisi, ndipo utakaponywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepewa utakatifu kwa sababu ulimshinda baba yetu nani? Adamu. Ulimshinda utakatifu. Kwa sababu tangu hapo hatuwezi kuupata kwa nguvu zetu. Tumepewa ni kipawa kwa imani katika Yesu Kristo aliye mtakatifu, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka ili tupate kuhesabiwa haki. Tumeshapewa utakatifu, tumeshakuwa wana Mungu, tumeshapewa Roho wake Mtakatifu. Tunatakiwa kujua kwamba dhambi mbaya, tunatakiwa kuikataa. Aliyeamua kuokoka ameamua kutoka jehanamu, ameamua kumwacha shetani. Sasa mtu aliyeamua kumwacha shetani hawezi kuendelea pia kukwazwa na shetani. Kama umeamua kumwacha shetani, shetani asikukwaze. Ukiamua hivi, kuna wana wangu wana ngoja nitoe ushuhuda huu. Nitoe ushuhuda huu kwa utukufu wa Mungu. Mimi kabla sijaoa mke wangu huyu, katika ujana wangu nilizaa mtoto na binti moja. Sasa nimeshaoa na mke wangu huyu, tuna mtoto mmoja. Yule binti akanifuata tena, akaja na mdogo wake, akaniambia, hey, nimekuja. Nikamwambia, umekuja kufanya nini? Akasema, nimekuja nataka mtoto mwingine. Nikamwambia, umepotea njia. Nikamwambia, kwangu huwezi kupata mtoto mwingine, ulipata yule Kwa bahati mbaya inatosha. Bahati mbaya alikuja nimeshaokoka. Nikamwambia ulipata ule mtoto kwangu kwa sababu ya ujinga wangu. Siku hizi na akili. Akasema unacheza. Huyo wa kwanza ilikuwaje? Nikamwambia vyovyote ilivyokuwa, lakini wa pili haiwezekani. Unanielewa? Nikamwambia sijui ilikuwaje huyo wa kwanza, vyovyote ilivyokuwa, lakini wa pili haiwezekani kwangu upate mtoto. Tafuta kwa kupata mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamkatalia kwa staili hiyo. Baadaye akaja kumtumia ujumbe baada ya miaka, lakini kwani siku hizi unanichukia? Nikamwambia sikuchukii, ninakupenda, lakini upendo wangu kwako sio kutenda dhambi. Unanielewa? Kwa upendo nilionao kwako sio kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini yeye alikuja kana kwamba anafanyaje? Ananipenda. Lakini lengo lake alikuwa kuonyesha upendo, ilikuwa ni kunitega, ilikuwa ni kunifunga. Yamkini leo tusingeonana kama ningekubali. Yamkini leo nisingekuwa mchungaji kama ningekubali. Unanielewa? Tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Tunza utakatifu. Mheshimu Kristo aliyekununua. Mheshimu Kristo aliyekugharamikia, aliyekubali kudhalilika kwa ajili yako. Leo nataka heshima kwa kumdhalilisha Kristo. Rafiki yangu, rafiki yangu, usitafute kuheshimiwa kwa kumdhalilisha Kristo aliyekununua. Chochote unachopata leo kwa kumdhalilisha Kristo hakitakufaa kesho. Kesho yako inaweza ikawa majuto kupindukia. Umempata Kristo, jihadhari usimpoteze. Halo. Umempata Kristo huyo, mlinde. Umempata Kristo huyo, mtunze. Kristo uliyempata basi awe ongezeko la thamani yako. Hata hao waliokuwa kutumia wasiweze kukaribia kwa sababu ya ongezeko la thamani wanaoliona kwako. Usipoona thamani ya kuwa na Kristo, wale wanaokuzunguka hawezi kuiona. Wewe usipomtambua huyo Kristo aliye ndani yako, nani mwingine atamtambua? Gairi, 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 gairi. Gairi, acha dhambi. Acha dhambi, nasema acha dhambi. Amua kuwa vyovyote vile kwa ajili ya Kristo. Amua kuonekana vyovyote vile kwa ajili ya Kristo. Amua kudhalilishwa kwa ajili ya Kristo. Amua kudhulumiwa kwa ajili ya Kristo. Amua kutengwa kwa ajili ya Kristo. Amua kuwa chochote. Usitafute kujiokoa, mwache Kristo akuokoe. Yeye ni Mwokozi, lakini anaokoa wanaompa nafasi. Wenye nguvu za kujiokoa hana muda nao. Usijiuze kwa bei rahisi, usijiuze kwa bei nafuu, usijifanye wewe ndio umekosewa sana kuliko watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amua kuishinda dhambi. Amua kusamehe. Narudia tena, amua kumshinda shetani. Amua kusamehe. Amua kusamehe. Amua kusamehe. Amua kusamehe.
Kwa sababu kama hujasamehe hakuna utakatifu kwako. Usiposamehe utakatifu hakuna. Nasisitiza tena, usiposamehe hakuna utakatifu. Hata ukajikondesha hapa, hata ukaja unatembea kwa mikono, lakini hujasamehe haisaidii. Hata ukagaragara hapa, ukalala madhabahuni, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, mbinguni huingii bila kusamehe. Mzee Pius, samehe, samehe. Umekosewa nini? Samehe, samehe. Kusamehe ni kwa ajili yako. Bila kusamehe mbinguni huingii. Ndio umekosewa, samehe. Bila kusamehe mbinguni huendi. Samehe. Umefanyiwa kosa kubwa, umedhalilishwa, umetendwa mambo ya ajabu, sawa, lakini bila kusamehe mbinguni hauendi, hauendi, hauendi mbinguni, hauendi bila kusamehe mbinguni. Hakuna njia, hakuna mlango wa kuingia mbinguni, kwa sababu wanaoingia mbinguni ni watu waliosamehewa dhambi zao. Au watu waliosamehewa dhambi zao wanajua thamani ya kusamehe, wanajua thamani ya kusamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kuomba Mungu akusamehe kama hujasamehe wengine. Alitusamehe kwanza, akatufundisha kusamehe, ili nasi tufanyeje? Tusamehe. Lakini usiposamehe unafuta msamaha wako. Bwana Yesu apewe sifa. Inamisha kichwa chako. Kupanga ni kuchagua. Unaweza ukaamua kumfuata Yesu leo au ukaamua kumkana, lakini fursa yako kumfuata Yesu siku ya leo. Haijalishi umeokoka miaka mingapi iliyopita, leo tunaanza upya. Haina maana narudisha hatua zako za kiroho nyuma, no, lakini lengo ni kuimarisha hatua zako za kiroho. Tafakari maisha yako. Umetembea katika utakatifu kiasi gani? Umeulinda utakatifu ambao Yesu ameununua kwa kiasi gani? Umeujali wa utakatifu ambao Yesu aliutabikia kwa ajili yako kwa kiasi gani? Ni nafasi ambayo Bwana ametupa asubuhi ya leo ili tuweze kurudi kwake, ili tuweze kurudi katika njia nyembamba ambayo tulianguka kutoka kwenye hiyo njia, ili hatua zetu ziweze kuimarika. Utakatifu uliopewa kama zawadi umeutunza kiasi gani? Unaujali kiasi gani? Unauheshimu kiasi gani? Unautambua kiasi gani? Kama unaona umekosa uangalifu katika kuutunza huo utakatifu, mwambie Bwana ninarudi. Mwambie Bwana Yesu narudi kwenye njia. Kama una nia ya kurudi kweli, mwambie Bwana Yesu narudi. Asante Mtakatifu. Kama kweli unataka kutembea kwenye hiyo njia, njia nyembamba, njia ya uzima, mwambie Bwana Yesu narudi. Mwambie narudi. Kwa sababu yeye anaweza kukurudisha. Mwambie Bwana narudi. Sema na Bwana. Mwambie narudi. Mwambie narudi. Sema na Bwana Yesu yuko mahali hapa, mwambie narudi. Mwambie narudi. Yuko hapa. Hapo ulipo mwambie narudi.
Mwambie narudi, mwambie narudi. Sema Baba wa mbinguni. Sema Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu niko mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Nimetambua kutokuwa kwa mwangalifu kwangu kuutunza utakatifu wangu, kutunza kile ulichoweka kwa ajili yangu kinachotokana na haki iliyo katika msalaba wa Yesu Kristo. Ninaomba unirehemu. Damu ya Yesu inipe kibali mbele zako. Pale nilipotenda mambo yanayoidhalilisha kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, naomba unirehemu. Ninarudi kwako, naomba unipokee. Asante Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Baba wa rehema, naomba ushughulike na moyo wa kila mtu. Naomba ushughulike na moyo wa kila mtu. Wewe ndiye uchunguzaye mioyo na viuno. Ushughulike na moyo wa kila mtu. Wewe ni Mungu unayeshughulika na mambo ya sirini, naomba ushughulike na kila mtu. Sema na moyo wa kila mmoja, hata kwa dhambi ambazo anafikiri kwamba si dhambi, sema naye Bwana. Hata kwa ajili ya michezo ya hatari ambayo anacheza bila kujua kwamba anahatarisha maisha yake, sema naye Bwana. Kwa habari ya kawaida ya dunia ambayo anaenda nayo bila kujua kwamba kwake ni hatari, Mungu, naomba useme naye. Mambo yanayohatarisha uzima wa milele ulioutaabikia kwa ajili yetu katika Kristo Yesu, ndani ya mtu yeyote mahali hapa, Bwana, naomba useme naye Mfalme, naomba useme naye Bwana, naomba useme naye Bwana. Asiwepo hata mmoja anayepotea, asiwepo hata mmoja anayepotea, anayeanguka kutoka katika njia ya uzima, asiwepo hata mmoja anayeanguka kutoka katika hali ya neema. E Bwana, naomba neema yako e Mungu Mfalme Robosaka, naomba neema yako Bwana wakasheke na masika, naomba neema yako Bwana likesanda na bakuli lekesakata yerosi kama shika. Wewe uliyetupenda hata ukamtoa mwanao afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, umetuita katika hali ya utakatifu. Tulikosa utakatifu, ukamtoa mwanao msalabani kwa ajili yetu. Baba, naomba neema, naomba rehema, e Bwana ramasika uturehemu Bwana na kuturudia ufalme, uturudie Bwana na kutuwezesha kukaa katika njia ya uzima. Baba esakiranda masia Baba ikesaikanda mashika asipotee hata mmoja, maana damu ya Yesu iliwanunua Bwana na mashika. Kisiwepo chochote cha thamani kwa maisha ya mtu yeyote mahali hapa, e Bwana, bali damu ya Yesu Kristo. Damu yako Bwana ipate kibali machoni pako. Robosaka rekeshika masia oh Baba likashete masaka rekeshata.
Hukukubali kumwacha, hukukubali ashuke msalabani, hukukubali kwa ajili yetu. Usisahau Bwana, usisahau Baba wa mbinguni, usisahau, usisahau kazi ya msalaba, usisahau, usisahau Bwana, usisahau, usisahau. Kwa hiyo pendo lilotupenda katika Kristo Baba, naomba neema kila mmoja akarudi kwenye njia ya uzima. Neema yako Baba iturudishe kwenye njia, ikamvute kila mmoja na kumleta kwenye njia ya uzima, ikamlete kila mmoja kwenye njia ya uzima, ikamkusanye kila mmoja kokote alikopotelea, kokote alikovuta kwa tamaa ya dunia. Bwana Yesu yuko hapa. Ni muda ambao anatamani umpe moyo wako autengeneze. Mwambie Bwana, narudi, nimerudi, nimerudi, nipokee. Asante Yesu. Bwana, naomba ufahamu juu ya kila mmoja mahali hapa aweze kuitambua dhambi na kuikataa, aweze kuyachagua yaliyo mema, e Mungu uliyotuitia. Itamfaidia mtu nini akipata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake? Mpe Yesu nafasi, mpe Yesu nafasi kwenye moyo wako aweze kufanya jambo jipya. Mpe nafasi, mpe Yesu nafasi, mpe Yesu nafasi aweze kufanya jambo jipya. Mpe Yesu nafasi aweze kufanya jambo jipya. Mpe Yesu nafasi, mpe Yesu nafasi, mpe Yesu nafasi afanye kitu ndani yako. Mpe Yesu nafasi afanye kitu ndani yako. Yeye ndiye mkombozi wetu, yeye ndiye mwokozi wetu. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja, sema na kila mmoja kwa nafasi yake. Unajua maisha ya kila mtu, sema na kila mmoja katika maisha yake.
Roho Mtakatifu, naomba ushughulike na maisha ya kila mmoja, shughulika na moyo wa kila mmoja, shughulika na hali ya kila mmoja. Wewe ndio mwenye kutushuhudia kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na hukumu. Hebu tushuhudie Roho Mtakatifu, zishuhudie nafsi zetu jinsi tulivyo, jinsi tulivyo. Asante Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa damu ya Yesu, naomba neema yako ya kupata tohara ya rohoni. Naomba kupata tohara ya kweli, tohara ya kweli ya rohoni. Moyo wangu ugeuke kabisa, niache maovu, nikatae maovu, nijitenge na maovu na kukuelekea wewe kwa moyo mkamilifu, katika jina la Yesu. Hebu pokea. Kwa wale wanaozungumza wanachojua, pokea, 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 pokea. Asante Roho Mtakatifu, asante, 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 asante. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Yesu. Asante, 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 asante. Asante, asante Mtakatifu. Asante. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Asante Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Roho Mtakatifu kwa kukusaidia. Asante. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante. Roho Mtakatifu yupo kukusaidia. Bwana yuko kukupa neema, kila neema unayohitaji kukuwezesha kutembea katika maisha ambayo amekuitia, maisha ya kumtukuza yeye. Asante Roho Mtakatifu. Pokea kila msaada unaohitaji, kila msaada unaohitaji, kila msaada unaohitaji. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kila msaada unaohitaji, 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 kila msaada unaohitaji kukusaidia kutembea katika njia za Bwana. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, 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 asante. Inawezekana. Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Yanawezekana, yanawezekana, yanawezekana.
Nisafishe mimi Yesu, nisafishe mimi Yesu, nisafishe mimi Bwana, nisafishe Yesu, nitakase mimi, nioshe mimi Yesu, Yesu nioshe maisha yangu Yesu, nioshe, nitakase mimi Yesu, nioshe, nitakase mimi Baba, usiniache Baba, Baba, Yesu, oh Yesu.
Usiogope. Asante Roho Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Pokea. Usiogope mtoto. Asante Mtakatifu. Asante Mtakatifu.
Na kuweka huru. Haya, giza toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo iliyomnunua mtu huyu, toka, acha maisha yake na haribu uonevu wako, kazi zote za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ewe dhambi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Na nguvu ya dhambi iliharibiwa katika ule msalaba, na iondosha ndani mwako. Unacheka, na iharibu kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Unacheka nini sasa? Unacheka nini? Tuambie, unacheka nini? Unacheka nini? Tuambie, unacheka nini? Haya, kwa damu ya Yesu Kristo nakuapisha. Ni saa yako kuondoka, ni saa yako kuondoka. Hakuna chochote ulichofunga ndani ya huyo mtu kinachoweza kubaki katika hali ya utumwa. Kiungo chochote, mfumo wowote, na viondosha ndani yake. Tamaa ya mwili, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Na vunja hicho kifungo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Unaondoka, ni saa yako kuondoka. Umeingia katika eneo hatarishi leo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Aha. Aha. Haya, navunja hicho kifungo, na kivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Anaanza na Mungu aliye hai. Toka kwa damu ya Yesu Kristo, anaanza na Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Huu moyo nauvuta kwa Kristo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nauvuta kwa Kristo, nauvuta kwa Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naharibu nguvu ya dhambi, naharibu nguvu ya dhambi, naharibu nguvu ya dhambi, naharibu nguvu ya dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naharibu nguvu ya dhambi kwa damu ya Yesu, naharibu nguvu ya dhambi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Anaanza tumwona Mungu haya. Nguvu ya dhambi toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hamna chochote, hamna chochote, hamna chochote, hamna chochote. Kazi ya msalaba ilimaliza yote haya, alimaliza yote haya Kalvari. Yesu alimaliza yote Kalvari. Haya, kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Umekamatwa moto kuanzia utosini mpaka wayoni, moto lao, moto lao, moto lao. Watu warefu ndio wamshike, watu warefu. Ehe. Haya, kwa damu ya Yesu Kristo, moto kuanzia utosini mpaka wayoni, nguvu za giza, moto kwa jina la Yesu Kristo, wana Mungu haya, kazi za giza, moto kwa jina la Yesu Kristo, viini vyote vya nguvu za giza, moto kwa jina la Yesu Kristo, wana Mungu haya, kila uchawi, moto, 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 moto kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya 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 Yesu, moto lao, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Kila mfumo uliopelekwa utumwani, kila kiungo kilichokuwa kinatumika kwenye giza, kila uteka juu yako na uharibu na kutoa kwa damu ya Yesu Kristo, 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 na kuvuta Katika ufalme wa nuru na kutoka kwenye ufalme wa giza na kuvuta katika ufalme wa nuru kwa damu ya Yesu Kristo, na kung'oa katika nguvu za giza na kupanda katika ufalme wa Mungu aliye, katika nguvu za Mungu aliye, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, ndio nakutoa kwa damu ya Yesu, nakutoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nakufungua, nakufungua, nakufungua kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru kwa jina la Yesu.
Asante Mtakatifu. Haya, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Acha maisha yake. Acha maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Na kunyang'anya maisha yake. Kila ulichokitia utumwani na kiondosha kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ulichokitia utumwani kwa maisha ya mtu na kiondosha kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Na kung'oa katika moyo wake, na kunyang'anya chochote ulichoshika, na kunyang'anya chochote ulichokiweka mateka kwenye maisha ya mtu, na mfunga mikononi mwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Navunja kazi zako zote, naziharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Moto, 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 moto lao, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto lao, moto lao, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Binti, na kufungua na kutoa katika nguvu za giza na kuweka huru kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru kwa jina la Yesu. Asante Mtakatifu. Navunja hiyo ngome na kutoa, na kutoa kwenye hiyo ngome, na kutoa kwenye hiyo ngome, na kutoa huko ulikoshikiliwa, na kutoa kwa damu ya Yesu, na kutoa kwa damu ya Yesu. Ndio, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa kwenye huo mwenendo, na kutoa kwenye hizo nguvu, na kutoa kwenye huo utawala kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya uovu ndani yako na iharibu, na iharibu. Kila utumwa wa dhambi ndani yako na uharibu, na uharibu kwa damu ya Yesu Kristo, na uharibu utumwa wa dhambi, na uharibu utumwa wa dhambi, na kutoa kwenye njia pana, na kutoa kwenye njia pana, na kutoa kwenye njia pana, na kuleta katika njia uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante Mtakatifu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea. Asante Roho Mtakatifu. Kila msaada wa Roho Mtakatifu unaohitaji, pokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Msaada wa Mungu uko juu yako. Yes. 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 Hauzuiliki. Hauzuiliki kwa damu ya Yesu. Sema Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, kwa damu ya Yesu nakushukuru kwa ajili ya maisha ya utakatifu ulioniitia. Hukuniitia tu maisha ya utakatifu, bali uliyataabikia kwa ajili yangu katika kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Nakushukuru kwa ajili ya msaada wa Roho wako Mtakatifu wa kuniwezesha kuyaishi hayo maisha, na katika hayo maisha kukutukuza wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ikataa dhambi na ahadi zake na mema yote yaliyo katika dhambi kwa tafsiri ya Ibilisi, na yakataa kwa damu ya Yesu, najitenga nayo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Napokea urithi wote ulioutaabikia wewe Yesu Kristo kwa ajili yangu katika msalaba wako. Natangaza kutembea katika kicho chako katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu.